Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya GIDA Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kikosi cha timu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kimewasili hapa nchini kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga kwenye kilele cha siku ya Mwananchi hapo kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo baadhi ya viongozi wa timu hiyo wamezungumza kuhusu mchezo huo na kuwataka wachezaji kuto kukimbilia kwenda kusajiliwa Ulaya kutafuta timu, kwani hata Tanzania kuna ligi nzuri, na kueleza kuwa hawana hofu na Yanga kwani ni kipimo sahihi, kwani msimu uliopita walikuwa ni wanafainali wa kombe la shirikisho barani Afrika.
As well is a big club that went all the way to the final of Confederations Cup, and we will give them the respect they deserve. But at the end of the day, we are also preparing for a very long season. So we're going to give it our all to make sure that we win the game. Obviously, they are following the club wherever it goes. And right now, they were at the airport wishing us everything of the best in our preparation match. So we know we can't afford to disappoint our fans. We have to make sure that we win the game, and it will put us in a good position for 2023-2024 season. We shouldn't think that we only have to play in Europe. Like even in African continent, there's big clubs, there's teams that are well respected. So we are proud to have a South African representing us in the Tanzanian League.
Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya GIDA Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.